Tumaini kubwa la Wakristo wengi duniani kote wako na shauku kubwa ya kusubiri ule ujio wa awamu ya pili wa Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama vile ambavyo vitabu vitakatifu vya Mungu vinatuhabarisha habari hizo, na yeye ni mtu aliyeahidi kwamba atarudi kuwaokoa wale walio hai pamoja na wafu. Na mpaka sasa ni zaidi ya miaka 2000 imepita toka ahidi atarudi kwa mara nyingine, na mpaka sasa ujio wake unasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Lakini hivi unafahamu kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Yesu mwana wa Mungu alisharudi na yupo duniani na anaendeleza kazi yake ya kuhubiri Injili? Najua utashangaa na utajiuliza, labda utasema hizi ni habari za upotoshaji kuhusiana na Yesu Kristo. Basi leo nimekuja kukupa habari nyingine ambayo najua itakushangaza na itakuacha na maswali mengi kweli kweli juu ya uwepo wa Yesu Kristo kwa sasa duniani. Amerudi, tupo naye, tunaishi naye na anaendelea kuhubiri Injili. Kikubwa, ungana nami leo tuweze kumjua Yesu huyu ambaye yupo duniani ni Yesu yupi? Yule aliyeahidi atarudi au ni Yesu mwingine, au wengine tuendelee kumsubiri? Kisa chetu leo kinatupeleka moja kwa moja hadi Kenya. Huko kinatukutanisha na bwana mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Mwalimu Yesu wa Tongeleni. Huyu ndiye mtu ambaye anajiita na kuamini kwamba yeye ndiye Yesu ambaye amekuja kuwaokoa wanadamu duniani kwa awamu nyingine kabisa. Bwana huyu anapatikana katika kijiji kimoja kinachoitwa Luhongwe kilichopo katika jimbo la Bungoma, magharibi mwa Kenya. Huyu bwana anaamini yeye ndiye Yesu. Simulizi za bwana huyu zilianza kusikika mwaka 2009 ambapo anadai kuwa Mungu alimjia akampa jina la Yesu, na kuanzia siku hiyo akampa majukumu ya kuanza kuitangaza Injili na kumwambia kwamba asiitwe tena majina yake aliyokuwa akijiita mwanzo. Kuanzia hapo ataitwa Yesu wa Tongeleni. Ni jambo ambalo watu wengi walishtuka sana na kuamini labda bwana huyu amerukwa na akili, lakini yeye wala hakujali. Hapo ndipo alipoanza kuitangaza Injili yake nchini Kenya kwa kuhubiri mambo mengi kweli kweli kwamba yeye ndiye Yesu. Lakini huwezi kuamini, wapo watu ambao waliamua kuambatana naye na kuungana naye na kuamini kwamba huyu ndiye Yesu. Toka mwaka 2009 hadi sasa ninapozungumza na wewe, huyu bwana nchini Kenya amepamba moto kweli kweli. Ana kanisa lake na waumini wanazidi kuongezeka kila kukicha. Yesu wa Tongeleni. Kiukweli amesimama na msimamo wake kwamba yeye ndiye Yesu na anazungumza na Mungu muda wowote atakapojisikia yeye, na Mungu anamjibu na wanazungumza vizuri kabisa. Ukiachana na jina ambalo anajiita kwamba yeye ndiye Yesu wa sasa, ila katika huduma yake amekuwa ni mtu ambaye watu wanatoa ushuhuda. Amekuwa akiwaponya watu mbalimbali wenye shida, mapepo na magonjwa mbalimbali. Kwa nini baadhi ya watu washindwe kumwamini kama amewaponya na kuwarudishia amani zao za moyo? Kwa nini wasimwamini na kumtukuza kwamba yeye ndiye Yesu wa Tongelee aliyekuja kwa awamu ya pili sasa kuwakomboa wanadamu? Yapo mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya yakifanania na Yesu Kristo ambaye tumekuwa tukiambiwa habari zake ama tukizisoma simulizi zake katika vitabu vitakatifu, kama kuwa na mitume 12. Naye amefanya jambo hilo kuwachagua wanafunzi wake 12 ndiye ambao wanamsaidia katika huduma yake katika kanisa lake. Lakini liko jambo lingine ambalo labda litakushangaza na litakufanya pia ujiulize maswali mengi. Huyu mbona si Yesu ambaye tumekuwa tukifundishwa kwenye mafundisho mbalimbali ya dini? Yesu tunafahamu kwamba Yesu hakuwahi kabisa kuoa wala kuwa na mwanamke, lakini Yesu wa Tongeleni ana mke na ana watoto 8, wa kiume 5, wa kike 3. Sasa hii inawezekanaje na hii inakujaje Yesu huyu kuwa na mke na kuwa na watoto kabisa? Basi akiulizwa swali hilo kwa madaa kabisa, Yesu huyu analijibu, anasema kwamba nenda kasome katika Ufunuo wa Yohana ule mlango wa 21 kwenye mstari wa 9, pale ndipo ambapo yeye anayasimamia maandiko hayo.
Na maandiko haya huwa yanasema kwamba kisha mtu mmoja na wale malaika waliokuwa na yale mabakuli saba yaliyokuwa yamejaa mapaa saba ya mwisho akaja akaniambia, njoo nami nikuonyeshe bibi harusi mkewe mwana-kondoo. Na huu ndo mstari ambao Yesu huyu wa Tongereni anausimamia kweli kweli, na ndio maana hakusita na hakuwa na wasiwasi wowote yeye kutafuta mke ambaye anazungumziwa katika Ufunuo 21 kwenye mstari wa 9. Kiukweli kila kunapokucha huduma yake inazidi kupamba moto na waumini wanazidi kuongezeka kweli kweli. Watu wanamwamini kwa kile tu ambacho anakifanya. Mitume wake 12 wanafanya naye kazi kweli kweli. I say, dunia ina mambo mengi ya ajabu na ya kushangaza. Najua utapinga, utabisha na hutoamini hichi ambacho Yesu wa Tongereni anakifanya, kwamba yeye ndiye Yesu tulikuwa tukimsubiri kwa muda mrefu kweli kweli. Ila mimi sina la kusema kuhusiana na Yesu wa Tongereni. Hili jambo nimekuachia wewe, una lipi la kusema? Na kama humwamini basi baki kwenye imani yako, na kama unamwamini basi ungana naye kwenye imani yake ili aweze kukukomboa na kwenda kuona ufalme wa mbinguni. Sikuwa na mengi sana siku ya leo, nilikuja kukuhabarisha tu wewe Mkristo ambaye umekuwa ukiifuatilia chaneli hii kwamba kuna Yesu wa Tongereni ambaye yupo anatusubiri sisi tu kuungana naye na kuambatana naye. Nitaisoma komenti yako, usisahau kusubscribe, kukomenti na kushare kwa kuwahabarisha watu wengine.